Nataka kuchukua muda ambao nimepewa ili kuweza kuzungumza na sisi kwa maswala tu ya familia na mahusiano ambayo ni kuendelea kujenga juu ya misingi ambayo tayari imekwisha wekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu wameshaweka misingi, Mchungaji Chafala ameweka misingi imara na mikali sana kwenye mikutano ambayo tumekuwa nayo kwa wachungaji na wengine ambao walikuwa pale nje, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ametupatia roho ya kutumika pamoja, ametupatia amani, ametupatia mtiririko wa mawazo ambao unalingana sana. Na kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa sababu tunapoendelea kuongea pamoja, Mungu anaendelea kutubariki na kutuinua. Nataka nisome maandiko ambayo kwa neema ya Mungu nataka kuyatumia tu kujenga ile hoja na yale mawazo ambayo Mungu amenipa siku ya leo, na ninaamini kwamba maneno haya yatajengeka vizuri katika maisha yetu na yatatuletea tumaini na mwelekezo ulio bora. Niseme kwamba kwa sababu tumechanganyikana kwa masuala mengine nitajaribu kwenda ndani, kwa masuala mengine nitajaribu kuweka break kidogo. Kwa hiyo ukisikia nimeweka break kidogo, si kwa maana ya kukugongesha, ila ni kwa maana ya kuweza kuhifadhi nafsi ambazo pengine hazijakomaa kiasi cha kusikiliza maneno mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisikia nimeanza kuiva kwa maneno ya Kiswahili unapiga makofi pia. Sema amina. Alafu ndugu yako ukiona anasinzia kwa sababu ya kula ugali mwingi, umwambie ni sawa, ugali sawa, ila asisinzie. Uwe mlinzi na uwe kiongozi wa kumwangalia ndugu yako, mwangalizi, ili asilale, apokee kilicho chema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea maneno haya kwa sababu kanisa ambalo lina mguzo linaanza nyumbani. Kama hamna kanisa nyumbani, la jengoni halitadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa bora, kanisa lenye mguzo, kanisa ambalo litafanikiwa linaanza nyumbani. Na tukishapata misingi iliyo mizuri na bora kwa ajili ya ujenzi wa kanisa nyumbani, hata kanisa la jengoni na hata kanisa la mitaani na kanisa kuu ambalo ni lenye kwenye taifa pia litakuwa kanisa imara. Nataka nisome kitabu cha Yeremia. Nataka nisome kitabu cha Yeremia 18. Yeremia 18, nataka nisome kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma hadi mstari wa 12 ili kujenga tu msingi wa maneno ambayo ama mawazo ambayo nitakuwa nikiyaongelelea. Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 12. Kwa wale ambao bado mnatafuta Yeremia na wale ambao mnatafuta Yeremia kwenye Agano Jipya umekwisha potea tayari, tafadhali nenda kwenye Agano la Kale na hapo utabarikiwa. Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi 12. Kwa wale ambao ni wachungaji, nilisema ni tabia nzuri unaposema maandiko yaseme at least mara tatu, maanake watu wengine hatupati haraka, kwa hiyo unaenda unatuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema neno hii, kumradhi, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema hivi: ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyaga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifinyanza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, e nyumba ya nani? E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea nyinyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. E nyumba ya nani? Nataka nirudie jambo hili, neno hili, mstari huu tena, alafu useme kidogo kuhusu nyumba yako. E nyumba ya Israeli, sasa useme nyumba ya kwako. E nyumba ya, siwezi mimi kuwatendea nyinyi vile vile kama ni mfinyanzi huyu alivyotenda, asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mkono wangu, e nyumba ya. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuuangamiza, ikiwa taifa lile nililotaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatendea. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Lakini wao wasema, hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kuufuata ushupavu wa moyo wake mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme hivi kwanza, neno hili linahusisha Yeremia ametumwa kwa nyumba ya Israeli. Nyumba ina maana kwamba ametumwa kwa familia. Mara nyingi tunapoongea juu ya Israeli, tunapoongea juu ya Juda, tunaongea juu ya familia ya watu ambayo imekuwa na imekuwa kubwa sana. Na kwa sababu Mungu anataka kuhusika katika maisha yao, anaendelea kuwatumia watumishi wake ili kuwarekebisha wakaweze kujua njia ambayo wanastahili kuipitia ili baraka na makusudi ya Mungu yakafanyike na kutendeka katika maisha yao. Na anatumtuma Yeremia, nitaeleza kidogo kwa sababu nafikiri nataka kwenda straight sana sana kwenye mada yangu ya siku ya leo. Anamtuma Yeremia ili kuambia hivi kwamba nyumba yenu, familia yenu ni kama udongo ulio kwenye mikono ya mfinyanzi. Na Mungu anasema yeye mwenyewe ndiye mfinyanzi. Na anasema ana uwezo wa kuirekebisha nyumba hiyo. Ana uwezo wa kuirekebisha nyumba hiyo ikiwa itaharibika. Ana uwezo na anataka. Mambo mawili muhimu sana, kwamba ana uwezo na anataka. Manake kuna mtu anaweza kuwa uwezo anao lakini hataki. Kuna mtu pia anaweza kuwa anataka lakini uwezo anao hana. Lakini Mungu anasema ana uwezo na anataka kuwarekebisha. Na anasema yeyote atakayemtii na kufuatiza maagizo yake, hata kama Mungu alikuwa amesema kwamba ataharibu nyumba yake, anasema kwamba Mungu atabadilisha mawazo yake na makusudi yake, na badala ya kuiangamiza ataiokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema pia ikiwa mtu Mungu atakuwa amepanga kuiokoa nyumba ya mtu na mtu yule pia akakataa kusikiliza na kufuata maagizo ya Mungu, Mungu anasema pia ataweza akaiangamiza nyumba ile. Anachosema Mungu hapa ni kwamba ikiwa nyumba zetu zitajengeka, ikiwa familia zetu zitajengeka vizuri na kupata baraka ya Mungu, lazima tuwe watu wa kutii neno lake na kuweza kurekebishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachotaka kukuambia jioni ya leo ni kwamba kila familia inaweza ikawa familia bora.
Hata iwe ina mapungufu mangapi, inaweza ikawa familia bora, haswa katika mikono ya Mungu. Haijalishi hiyo familia imepata matatizo na mawaa kiasi gani, ikiwa watu wenyewe watakuwa na nia na kufanya maamuzi yaliyo mazuri, haswa kulingana na neno la Mungu, Mungu atarekebisha hiyo familia. Mungu anasema hata kama ndoa itakuwa imeporomoka kiasi gani, ikiwa watu wale watakuwa na nia ya kumsikiliza Mungu na nia ya kujenga nyumba ile, Mungu atairekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Anasema kwamba familia yoyote, nyumba yoyote, jamii yoyote, hata kama imeharibika kiasi gani, hata kama imepata mabonde kiasi gani, Mungu ana uwezo wa kuifanyia marekebisho. Na sio kwamba itarekebishwa na mtu mwingine yoyote. Mungu mwenyewe anasema anaweza kuyarekebisha. Iwe na muundo gani, iwe imechukua shape gani, Mungu anaweza kuitengeneza upya. Anaweza akaitengeneza vizuri, haswa kama tutamsikiliza sisi wenyewe na kuweza kumkubali vile anavyosema. Nikwambie hivi, kile Mungu pia anachojaribu kusisitiza hapa ni kwamba hakuna familia iliyokamilika. Familia zote zina matatizo. Usidhani ni ya kwako tu peke yake. Kila familia ina upungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna familia iliyokamilika, maana sisi wote tuko kwenye mchakato wa kukamilishwa na Mungu. Wengine wanakuwa ni kama wameanza, wengine wanakuwa wamekaribia kufikia kukomaa. Familia, mchakato wa kuunda familia unafananishwa na mchakato wa kukua kiroho. Kuna wale wanaoanza ambao sasa ndio wamepokea Kristo, wapo nyuma ila wanakuwa. Lakini kuna wale ambao wamechukua hatua baada ya kusikiliza mafundisho na wamekaribia steji ya kukomaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haimaanishi kwamba wako bora kwa sababu wametia bidii sana, wako bora kwa sababu wamefundishika na wakapata mafundisho ya Mungu na neno la Mungu limewajenga, na wao walio mbele yetu Mungu anawaweka kama mfano kwamba ikiwa tutamsikiliza na kufuata maagizo yake na kumwabudu yeye na kuleta familia zake kwenye mikono yake, Mungu pia atajenga familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo uende nyumbani na habari hii njema kwamba familia yako inaweza kurekebika na mambo yote ambao maupungufu ambao yapo kwenye familia yako yanaweza yakarekebika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaongea na nyumba ya Waisraeli kama jamii, anawaambia kwamba nyinyi familia yenu ni mbaya. Mungu anaposema anaweza kuwaunda, ina maana kwamba tayari familia yote ya Wanaisraeli. Na kumbuka, Israeli ni nyumba ambayo inaitanishwa na jina la Mungu. Mungu anasema kwamba nyinyi ni jamii teule, nyinyi ni watu mimi mwenyewe nimeshawachagua. Lakini anakuja baadaye anasema pamoja na kuwa kwamba nimekwisha wachagua, familia yenu ina matatizo. Inakaa kama chombo ambacho kilikuwa kinaundwa na kikaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie hivi kwamba wewe ni mteule haina maana kwamba hautapata matatizo. Kwamba wewe ni mteule haina maana kwamba familia yako haitakuwa na matatizo. Wokovu haukuondolei matatizo kabisa, ila kupitia kwa Mungu, Mungu anakupigania haswa mahali ambapo hauna nguvu na pale ambapo unahitajika kurekebika kupitia kwa mafundisho yake, anakupatia mafundisho ili maisha yako yanyooke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mshukuru Mungu sana kwamba siku ya leo umekaa mahali hapa, maana mafundisho haya ni mojawapo ya mchakato ambao Mungu anatumia ili kunyoosha maisha yako na kunyoosha familia yako. Na nikutangazie kitu kwamba kama utamsikiliza Mungu kweli mambo yako yatanyooka. Mungu amekuleta hapa, hii ni garage ya kunyoosha maisha yako.
Hii ni garaji ya kunyoosha familia yako. Kuna familia zitaenda kunyooka kabisa, maana Mungu atatembelea watu wake. Sema amen. Kwa sababu ya hao watu, kitu ambacho kilikuwa kimeharibu, kimemess familia yao ni kwa sababu walikuwa wamepuuza neno la Mungu. Neno ambalo Mungu alikuwa amewafundisha walilipuuzilia mbali. Pengine wakafikiria kwamba wao wana hekima ya kutosha. Maana wengi tunapotea kwa sababu tunapuuza mafundisho ya Mungu na tunafikiria hekima yetu inatosha kujenga jamii. Wengine tunapuuza neno la Mungu na tunafikiria kwamba elimu ya mitaani, elimu ya televisheni, elimu ya shuleni kwamba inatosha kujenga familia. Na hivi haya ndiyo makosa ambayo waliyafanya, kwa sababu wengi wao walifikiria kile walichokijua kinatosha kusimamisha jamii yao, ila kwa sababu hakikutosha, jamii zao zilikuwa tayari zimekwisha ingia matatizo. Kulikuweko na matatizo kwamba ukisoma vizuri utakuta kwamba kulikuwa na matatizo kwamba watu hawakujua majukumu yao nyumbani, watu hawakujua majukumu yao kwenye jamii, na waliojua walikataa kufuata maagizo ya Mungu kwa sababu kuna nafasi ambazo binafsi zao ama nafsi zao zilikuwa zinatamani, hata ingawa Mungu hakuwa amewaandikia kufanya mambo kama yale. Na kwa sababu ya hiyo ikawa kwamba nyumba zao zimeingia udhaifu na familia zao zimeingia udhaifu. Na nikwambie kitu, mtu wa Mungu, kwamba kama familia yako ina udhaifu mwingi, hata wewe udhaifu wenyewe tutauona katika maisha yako. Alitufundisha vizuri sana hapa Mchungaji Chavala kwamba relationship ya nyumbani ina affect relationship zingine zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo Mungu anapoleta maneno haya, hata ingawa mara nyingi sisi ni wakosefu, haji ili kutuhukumu, bali anakuja kuamsha nafsi zetu ili zikazingatie neno lake na kuweza kubadilika na kuona mwangaza wa Mungu. Daima Mungu anatuwazia mema. Hata anapotufundisha kwa ukali, si kwamba anataka kutumaliza, bali anataka kutuonyesha njia ya ukweli ili maisha yetu na maisha ya jamii zetu zikapone. Sema amen. Unapofuatilia mitindo ya watu ambao hawamjui Mungu ni sawa na kuabudu miungu yao. Maana mitindo mingi ya maisha inakuwa imejengeka katika ibada za watu. Vitu zingine unaona watu wanafanya, unafikiria ni mitindo, sio mitindo, ni ibada ya hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo unapoanza kuzifanya, mapepo ya ulimwengu ule unayaleta kwenye familia yako. Na ndivyo walivyofanya, kwamba wengi wao wakaanza kutaka sana kufuata vile ambavyo wale ambao walikuwa wanaishi karibu nao walikuwa wanafanya, kuona kwamba mitindo yao ni bora, kuona kwamba mitindo wanayoifanya ni bora, ila Mungu alitaka wafuate mitindo aliyowafundisha wao wenyewe, kwa sababu mitindo hiyo ambayo Mungu alifundisha ndio ilikuwa ilete manufaa na ilete baraka katika maisha yao. Nikwambie mtu wa Mungu, lazima tujichunge sana. Ambia mwenzako, chunga sana. Chunga sana usije ukaleta maneno nyumbani ukifikiria ni mitindo. Chunga sana usije ukaleta miungu. Chunga sana usije ukaleta michepuko. Nasikia huku ni michepuko, kwetu tunasema mipango ya kando. Mpango wa kando. Chunga usije ukaleta mpango wa kando ukifikiria ni mpango wa kando tu, kumbe ni ibada. Umepewa pepo likusumbue, lakini kwa sababu unataka kufuata mitindo ya wengine, haujui kwamba mitindo hiyo inaambatana na ibada ya watu wale, na miungu yao ndiyo inayowafanya wawe na tabia kama zile. Mfano mzuri ni kwamba katika Biblia mataifa mengi ambayo yalikuwa yamezunguka Israeli, ibada yao ilihusisha umalaya na usherati kwenye sehemu zao za ibada, kwamba ulikuwa unaingia kuabudu, ukishatoa dhabihu Unakuta pale nje kuna wale walikuwa wanaita shrine prostitutes. Unakuta kuna malaya ambao ni wa pale kwenye mahali wanaabudia. Kwa hiyo kwenye hekalu. Kwa hiyo unakamilisha ibada kwa kuingiana nao. Sasa wao wanafikiria kwamba ni mambo tu ya mchepuko, kumbe mchepuko huu unachepuka hata kwenye ibada na unawaletea madhara kwenye maisha yao na unawaharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaanza kutengeneza. Nataka uone hapo kwamba Mungu anasema kwamba ule udongo kawaida, udongo wa kawaida sio wa kupendeza. Ukipata udongo hapa ule unaotengeneza vyungu, kawaida haupendezi. Kawaida tu ni hauna maana, haukai vizuri. Lakini wakati unapoingia kwenye mikono ya mfinyanzi unaanza kupendezeka. Na ndivyo Mungu anavyosema. Kawaida maisha yetu hayapendezi. Kawaida famili zetu haziwezi kupendeza, maana tumetoka kwenye tamaduni zingine ambazo hazikujua Mungu kikamilifu. Lakini tunapozileta kwenye mikono ya Mungu mwenye kufinyanga maisha yetu, zinaanza kuundwa kuwa chombo kizuri. Ndio maana unaona familia zingine hakukuwepo kutoke mtu wa maana, lakini tulipozileta kwa Mungu wengine tumeanza kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizani sisi wote tunaofanya kazi ya Mungu hapa, wengine tunakaa tunaongea lugha nzuri nzuri, unafikiria tumetoka mahali kuzuri sana. Familia zetu zilikuwa tu za kawaida, udongo tu wa kawaida. Tena hakungekuwa na chombo cha maana chochote ambacho kingetoka kwenye udongo ule. Lakini wakati tulianza kuleta Mungu, tulianza kupeleka udongo huu usiokuwa mzuri kwenye mikono ya Mungu, na Mungu akaanza kutengeneza vyombo. Na vyombo hivi unavyoviona hapa vikiongea na nyinyi jioni ya leo havijakamilika, bado vinaendelea kuundwa. Na hatuwezi kuondoka hapo kwenye mikono ya mfinyanzi, maana hapo ndio kulipo na wokovu wetu. Na tunajua mwisho wa siku tutatokea tukiwa wema zaidi, kwa sababu mikono ya Mungu aliye mfinyanzi aliyekamilika itatukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wenyewe pia tunaleta na wake zetu, tunaleta na watoto wetu, tunaleta na jamii yetu yote ile, ili na wao waingie kwenye mikono ya mfinyanzi, wafinyangwe. Neno ndio ile, watengenezwe wawe vyombo vya kupendeza. Nikwambie mtu wa Mungu, hata kwako kunaweza kutoka chombo cha maana. Hata wewe unaweza ukawa chombo cha maana. Hata familia yako inaweza ikawa chombo cha maana ikiwa utaileta kwenye mikono ya mwenye kufinyanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichofanya chombo hiki kisiwe sahihi na sawa ni kwa sababu ule udongo uliondoka kwenye mikono ya mfinyanzi, na ndio maana chombo kile kikawa ni chombo kombo. Manake hata kama utaingia kwenye mikono ya mfinyanzi, ikiwa utaiondoa, ikiwa utaondoa familia yako, ikiwa utaondoa jamii yako kwenye mikono ya mfinyanzi, kutatokea chombo kweli, lakini ni chombo kombo. Ndio maana unaona mara nyingi sisi ni watumishi wa Mungu, na vyombo vya kifamilia vinavyotoka kwenye maisha yetu ni vyombo kombo. Linatamkika vizuri? Vyombo? Uliza mwenzako, unajua chombo kombo? Chombo? Yaani ambia mwenzako usiwe chombo kombo, wala usitengeneze vyombo kombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiliharibika kwa sababu kilijiondoa kwenye mikono ya mfinyanzi. Lakini pindi tu kiliporudishwa kwenye mikono ya mfinyanzi, kikatengenezwa upya chombo kilio bora na cha kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupatie mielekezo kidogo tu, nikupatie point kidogo ambazo zitakusaidia, ambazo nyingi zinafanya chombo ambacho Mungu anataka kutengeneza katika familia yetu kiwe kombo. Ni nini kinafanya familia nyingi ziwe familia kombo, jamii nyingi ziwe familia kombo, hata ingawa ni familia za watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo la kwanza ni mawasiliano mabaya. Mawasiliano mabaya, poor communication. Watu wengi katika familia hawajui kuongeleshana. Ndio Mungu anataka kubariki ndoa yako, lakini hamjui kuwasiliana. Na mnapowasiliana, mnawasiliana visivyofaa, visivyostahili. Mnawasiliana visivyofaa na visivyostahili. Watu wengi nyumbani hawaongei, hawajui kuongeleshana. Mtu mmoja akaulizwa, mbona umwambii mke wako unampenda? Akasema, nilimwambia nampenda na siku nilimchumbia, na siku nitabadilisha mawazo nitamwambia. Kwa hiyo ulimwambia miaka 10 iliyopita, lakini akae kae hivyo, kwa sababu ukibadilisha mawazo utamwambia. Ina maana kwamba hawa watu hawajui kuzungumza, hawaongei. Kinafanywa kujulikana kupitia mdomoni. Na wakati watu hawawasiliani vizuri, vilivyo moyoni vinapotea ama vinatokea visivyo. Vinakuwa kwamba vile vilivyotakiwa sivyo vilivyotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haswa wakati huu ambapo tuko na vyombo vya mawasiliano ambazo tuko nazo, teknolojia siku hizi imeongezeka sana. Na kwa sababu ya teknolojia watu wengi hawaongei. Watoto hawaongei na wazazi. Mke na mume hawaongei, wako busy. Akifika nyumbani ako busy, anachati, anafanya WhatsApp. Wewe uko busy una WhatsApp na mashoga zako, naye mumeo anapewa WhatsApp na mchepuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyombo hizi ambazo tumepewa na Mungu, kwa sababu hekima inatoka kwa Mungu. Hekima yote inatoka kwa Mungu. Ila utumiaji wa teknolojia unatoka kwenye akili yako na kwenye mawazo yako na kwenye tabia yako. Mungu anakubariki na simu, lakini anataka uwajibike vile utakavyoitumia. Watu wengi nyumbani hawaongei kabisa. Mume akifika nyumbani kwa televisheni, wake na wao televisheni, anaweka vipindi zao za kina Sinyorita. Ndio maana unaona wengi wanaiga mitindo ya Waspanish. Anaongea nywele yake fupi amekata, lakini anafanya hivi. Oh my God! Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kilicho pale kwenye television kimekuingia mpaka kwa akili. Umesahau mumeo sio mtu wa kutoka Marekani, ni Mchaga, ni Mnyakyusa. Kwa hiyo mitindo yako hai make sense kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuongee leo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mawasiliano, tunasema kwa Kiingereza communication is contextual. Mawasiliano yanaendana vizuri na mazingira ya kwako. Sema amen. Ndio maana hata tukija hapa, mtu kama mimi kwa mfano, mara nyingi nikiwa Nairobi natumia lugha ya Kiingereza kuongea, lakini nikija hapa natumia lugha ya hapa kwa sababu mawasiliano ni contextual. Nisipoongea na nyinyi kwa lugha ya moyo hamtanielewa. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtambue lugha yenu ya moyoni. Mara nyingi napenda sana wakati naongea na mke wangu, manake tumetoka kwenye jamii moja, mara nyingi tunaongea lugha ya nyumbani. Namuelewa zaidi kuliko kizungu kingi. Kizungu ni lugha ya kutoka mbali. Ila kilicho muhimu hapa, famili zingine nyingi zinaharibika kwa sababu watu hawaongei, watu hawawasiliani. Mawasiliano katika familia Ni kama vile oxygen ilivyo kwenye mwili. Mwili usipopokea oxygen haupo. Na jamii isipopokea communication, watu wasipoongea, nyumba ile inaanza kusabaratika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watu wajifundishe kuongea, kuwasiliana katika mambo yote, hata wakati mmekosana. Njia iliyo bora ya kusuluhisha mapigano yenu, njia iliyo bora ya kusuluhisha zile vita zenu za nyumbani ni kukaa chini muongee, na kila mmoja aongee. Na ili muweze kuongea vizuri, lazima mjenge mazingira ya uhuru, mahali ambapo mtu anaweza akajieleza vizuri. Kuna wanaume wengine mke wako hawezi kujieleza, maana we ni mkali, hata kabla aanze kuongea unamwambia, na usiniambie upumbavu hapa, usiniambie upuzi. Sasa unataka amwambie nani? Msikilize huo upuzi wote, maana ndo unamsumbua. Nifikiria wamama watasema amen. Mtu mmoja akaniambia nisikilize niongee, hata nikimaliza mwaka we utaongea unaofuata. Yaani mwambie mume wako akusikilize, hata ukiongea kwa mwaka, asubiri mwaka ujao naye aongee. Lazima watu wawasiliane, waongee. Mume lazima umsikilize mke hata kama ana maneno mengi. Ndio majukumu ya kuwa mume. Kila kiwango cha uongozi kina gharama yake. Usitake kubeba jina la cheo bila majukumu yake. Huwezi kuitwa manager na ufanye kazi ya management. Kwa hiyo unapoitwa mume lazima ufanye kazi ya mume. Na kazi ya mume ni kusikiliza. Sikiza hoja, sikiza maombi. Maana Mungu ni Mungu wetu, hatuchoki. Unafikiri Mungu angechoka kutusikiliza? Tunaongea kila siku. Yaani wiki yote hii hapa tumekuwa tunaongea. Hata baada ya kusikiliza mahubiri kidogo tunaanza kumuongelesha Mungu. Tunataka atusikilize. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mungu. Ndio majukumu ya kuwa Mungu. Lazima atusikize. Na ndio maana anasema mimi ni Mungu, niongeleshe wakati wowote nitakusikia. Sema amina. Na jukumu moja la kuwa mume ni kusikiliza. Na usisikilize tu ili kujibu. Usikilize ili kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hawasikilizi vizuri ili kuelewa, wanasikiliza ndio wajibu. Umekosa. Lazima usikilize umwelewe mwenzako anasema nini, na vile vile wake msikilize. Kwanza wake wanaita tatizo sana. Asikilizi ndio aelewe, anasikiliza ajibu. Wengine anakujibu kabla hujamaliza. Sasa umenielewa? Si ungesubiri kwanza nimalize ndio unielewe? Wengine akisha kasirika haongei. Anauliza unanielewa? Unasemaje? Sikia nikwambie mtu wa Mungu, aswa mwanamke, wanawake ndio wako na hii tatizo, isipokuwa kuna wanaume pia wana tabia hizo za kibinti binti. Bwana akuokoe leo. Mwanaume ni ukakamavu. Hata wakati umevunjika moyo unakaa, tunasema kwetu unakaa ngangari, unakaa macho, unasikiliza na unatoa jibu. Hata kama una jibu unasema nipe muda nilifikirie hilo jambo. Nipe muda nitakupa jibu nzuri. Hata kama utaenda kuconsult, umpigie mwenzako umwambie hivi kukiwa hivi mtu hufanya nini? Upate jibu ukuje useme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wamama ni washauri kitu kimoja. Wengi wenu mkikasirika mnanyamaza. Nil by mouth. Hakuna kuongea. Tufanye nini? Mmenyamaza. Tufanye nini? Mmenyamaza. Wengine wanaanza kulia. Lia, kulia kuzuri lakini kulia hakuna suluhisho. Unatoa tu emotion lakini hupati suluhisho. Lazima watu wajue kuongea pamoja. Kaeni chini muongee na utengeneze mazingira ya uhuru, kwamba mtu anaweza akajieleza vizuri bila kuogopa kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu anaweza kaeleza. Kuna watu nilijua hili, kwa mfano mimi hili nilijua mwenyewe kupitia experience ya maisha yangu. Mimi babangu alikufa nikiwa mdogo sana, nikiwa la tatu, na ndugu zangu walikuwa wakubwa, na nilikuwa na ndugu za babangu wakubwa ambao pia walikuwa watu ovyo sana. Na niseme ikiwa wewe umeokoka na kuna mjane kwenu, usiwe mtu wa kumsumbua, wala usisumbue watoto wa kakako. Ni dhambi na ni laana. Biblia inasema, ni vile sina muda, Biblia inasema kwamba mjane aliye mjane wa kweli aheshimiwe na achukuliwe kama kiongozi wa jamii yake, apewe heshima. Na kwa sababu ya mazingira kama yale, mimi nilikuwa kwenye mazingira ambayo nilijifundisha kutoongea juu ya matatizo yangu. Nilikuwa naweza kuwa nina tatizo kubwa, lakini siwezi kumwambia mtu. Kwa sababu nikifanya vitu, kwa mfano, na iliyopelekea hivi, siku moja nimeenda na rafiki zangu, tumecheza, tumecheza, nikaumia. Nilipokuja nyumbani nikasema kwamba niliumia tukicheza. Badala ya kuonekana niliumia, nikaonekana nina makosa. Nilienda kucheza wakati haufai. Nikapigwa mno. Kuanzia hiyo siku hata mtu akinifanyia nini siwezi kumwambia, kwa sababu naona utaligeuza tu ulitumie kinyume yangu. Na watu wengi, usicheke wala usione kama ni jambo la mzaha. Watu wengi hapa hawawezi kusema matatizo yao kwa uhuru, kwa sababu wanaona atahukumiwa. Ndio maana unapata mke ana matatizo, mwili wake unakufa ndani, hawezi kumwambia mume ukweli, kwa sababu mume ataanza kufanya nini? Ataanza kumsemesha vibaya kwamba wewe una matatizo. Ampi nafasi ya kuwa huru. Ukimpa mke wako kuwa huru, hata akienda nje atongozwe, atakwambia huyu alikuwa ananitongoza. Lakini ukiwa utamwambia, unaona sasa nilikwambia tabia zako za kuchekacheka na wanaume, unaona sasa, hata kuambia tena. Umefunga mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja alipigiwa simu na msichana ambaye alikuwa anamtaka sana, na alikuwa na mke wake kwenye safari. Akamwambia, sasa hivi mimi niko ninaendesha gari, kwa hiyo ongea na sekretari wangu. Kumbe sekretari wake ni mke wake. Kaanza kumweleza, nampenda sana huyo bosi wako, ungeniunganisha tu na yeye hivi. Mke wake anamwambia, sema tu naweza nikakuunganisha, wala usiogope, unatakaje nini nini nini. Wakapiga story. Mwisho akamwambia, kweli naweza nikakuunganisha, ila una bahati mume wangu huyu. Unafikiri atampigia tena? Amemkomesha. Lakini utafika hiyo stage kama kuna uhuru wa kuongea, kuna urafiki na uhuru wa mawasiliano, kwamba ninaweza nikakueleza matatizo yangu na usinihukumu, unikubali nilivyo na unisaidie kupata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia nyingi, ndoa nyingi zinakufa kwa sababu hakuna mawasiliano ya ukweli, hakuna namna ya kuongea vizuri, watu hawawezi kuongea vizuri. Na mara nyingi wanapoongea, wanaongea kubishana. Mawasiliano sio kushinda ubishi. Unaweza ukashinda kwenye ubishi, lakini ukapoteza familia yako. Maanake watu wengi wanafikiria kwamba wakati especially wakati kuna tatizo, mtu anaongea ili ashinde. Inakuwa ni argument, ili niweze kushinda hii argument. Kwa hiyo nia yako ni kushinda argument na majibizano yale. Lakini maongezi ama mawasiliano yaliyo mazuri sio kwa sababu ya kushinda, ni kwa sababu ya kupata suluhisho, ni kwa sababu ya kusikilizana. Biblia inasema kwamba wawili hawawezi wakaambatana kama hawakubaliani. Ikiwa ndoa zetu na familia na nyumba zetu zitakubaliana, zitaenda vizuri, lazima tukubaliane. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wengi hawawezi kuongea nyumbani. Mtoto hawezi kumwambia mzazi tatizo yake. Wengi kabisa. Yaani nashukuru Mungu sana.
Nimeshukuru Mungu sana kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Chacha, kwamba ana uhuru wa kusema kwamba huyu ndio kijana, ndio mvulana atakayeoa msichana wangu, na msichana wangu ataolewa na huyu. Ina maana kwamba msichana ako na uhuru wa kwenda kuambia baba fulani ananitaka. Alafu baba atakaa chini na msichana fulani ako namna gani, wamchambue. Manake ameshafundisha msichana wake kwamba unahitaji mwanaume anayekaa hivi. Na baba atakaa chini amsikize msichana kama ame. Sasa wewe fikiria kwamba baba akijaribu, msichana akijaribu kumwambia baba ninatongozwa, anamwambia umeanza umalaya, umeanza umalaya. Hawezi kukuambia. Hawezi, maana ushamhukumu kwamba ana tabia mbaya. Sema amen. Wapendwa wa pale, amen. Lazima tufungue jamii zetu, watoto wetu wawe huru kukuambia hata wakati wamefanya makosa. Awe uhuru, kijana wako awe uhuru, mvulana wako awe uhuru kuja kukuambia nina matatizo. Baba, msichana, kijana wako awe na uhuru wa kuja akianza kufika ule umri wa kujisikia yeye ni mwanaume, ana uhuru wa kuja kukuambia baba, kuna kitu hapa inasimama ovyo ovyo, tatizo ni nini? Na umweleze ndivyo inavyotakiwa. Yaani ikisimama wewe ni mwanaume. Sasa chunga, ikisimama chungana na wasichana. Ukijaribu mambo ya wasichana utakuwa baba ukiwa mdogo. Awe na uhuru kwamba baba ananipa maelekezo. Tatizo watu wengi tunaacha watoto wetu wapewe maelekezo na watu wa nje, watu wa dunia, walimu wa shuleni, wengine hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujenge uhuru wa mawasiliano. Sema amen. Wengine hawana muda wa kusikiliza haswa watoto wao. Hana muda wa kumsikiliza mtoto. Mtoto anajaribu kukuambia kitu, huna muda. Uko busy unatafuta hela. Hela ya kwenda wapi? Ukipata hela upoteze jamii, wewe sio mtu umefanikiwa kwa dunia. Maana mafanikio bora, hata hela unazotafuta unatakiwa usitafute kwa ajili ya jamii yako. Kwa hiyo haina haja kwamba upate hela nyingi lakini upoteze jamii yako, upoteze watoto wako. Wengine watoto wanaishia kwenye madawa ya kulevya kwa sababu hawana mwelekezi, haujui. Wengine watoto wanaingia kwenye madawa ya kulevya, hujui. Sikia nikwambie, ikiwa utachukua muda kuwa karibu na mtoto wako, akianza tabia potovu utajua siku ya kwanza, maana utaona mabadiliko, utajua siku ya kwanza tu. Lakini ikiwa hauna tabia kama hiyo, hautajua. Baadaye utakuja kuambiwa mtoto wako anafanya hili na hili, haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa nyumbani, wapendwa, ikiwezekana hizo simu sizimwe. Sima, ambia mwenzako sima simu. Zima simu ukiwa nyumbani. Kuna muda huwa nasema nitazima simu yangu, hata kama mimi ni mchungaji, atakayekufa akufe, ameokoka aende mbinguni. Maana kifo cha mwenye haki ni faida kwa ufalme. Kwa hiyo kama kutopokea simu yako kwa sababu ninapatia jamii yangu muda kutakufanya ufe, kufa tu, hakuna tatizo. Maanake kuna haja gani, wachungaji mlio hapa, kuna haja gani upate washirika wengi, upate kuwin mioyo yao, lakini upoteze jamii yako? Yaani wewe ujenge jamii ya wengine, yako iporomoke. Utakuwa yani hujafanikiwa. Utakuwa umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine muhimu nataka kusema ni hivi, watu wa Mungu, nasema hivi, msikilize, hii ni muhimu sana. Msiwape watoto simu. Na sina ubaya. Askofu, nitakupa hii research. Hii research ilifanywa Afrika, mataifa yote, Inaonyesha kwamba haswa simu hizi smart zenye internet ndizo zimeongoza kabisa kuharibu watoto. Watoto wengi ambao wameingia kwenye ngono wakiwa wachanga wamejifundisha kupitia kwa simu, internet. Watoto wengi ambao wameishia kwenye ngono za jinsia sawa, inaitwa hivyo, jinsia moja, wameelekezwa huko na simu. Nikuambie kitu ambao hujui. Simu nyingi ambazo tunatumia sasa hivi ziko na component inaitwa artificial intelligence. Artificial intelligence inajua kwamba mzazi uko karibu na mtoto, itaficha, italeta katuni. Ukiondoka inajua mzazi umeondoka kwa mtoto, italeta pornography. Wengi hamjui kwa sababu hamtembei na watoto. Kwa hiyo wengine watoto wanaharibika ukiwa kanisani. Unampa mtoto simu akakae nje pale acheze nayo, aangalie katuni. Ukisikia injili, wewe unasikia injili, unaingia mbinguni, shetani anaendelea injili yake pale nje na anaendelea kumchukua mtoto wako. Nakwambia ukweli, research hiyo inaonyesha watoto wengi, haswa watoto ambao wako na umri wa wastani, ambao wamejiua, suicide, wamejinyonga kwa sababu jambo la kwanza wamejua kujinyonga kutoka kwa internet. Number 2, internet imechangia kwa sababu sana watoto wakiwa umri ule wanapenda sana kujilinganisha na watu wengine. Kwa hiyo amejiona yeye sio mrembo, lakini wenzake na watu wengine amepewa picha za warembo, na pengine ameweka post online, wamempatia comments mbaya. Mwisho wa siku anajiua. Wewe uko hapa unang'oa pepo, si pepo, ni simu uliompa. Lazima ujue kumanage, manake wakati huo wengine wanampatia information. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo kama watu ambao tunajua maneno ya Mungu, lazima tujue kufanya nini, vile tutakavyolinda jamii zetu, haswa kwa upande wa mawasiliano na wakati wa kuongea. Ikiwezekana nyakati zingine hiyo TV izimwe, muongee, mkae pamoja, mle pamoja. Nilikuwa napenda sana wakati mimi nikikua, mamangu alikuwa sana na tabia ya uswahilini. Nyakati zingine anaweka chakula yote kwenye sahani moja na mnanawa mikono, mnakula humo. Nafikiri tabia kama hizi sio mbaya. Maana wakati tunakula tunaangaliana, hakuna TV, tunaongea. Tunaongea, tunakula wote pamoja, tunaangaliana, hamna TV, tunaongea wenyewe. Hapo ndo unajua kama mtoto anaumwa na meno. Nako utasikia, kama uko busy kuangalia TV hautajua. Hapo ndo utajua mnaongea na mnajenga jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Mawasiliano, ambia mwenzako mawasiliano. Nitaenda haraka, naona sitamaliza, lakini Mungu atanisaidia. Jambo la pili ambalo limeleta matatizo kwenye familia zetu zikawa kama kile chombo kombo, kama kile chombo kombo, ni kwamba ni kwa sababu ya utumizi mbaya wa fedha. Poor money management. Management ni kutumia vibaya, si ndio? Isivyofaa. Pesa hazitumiki vizuri. Jambo la kwanza, watu wengi kwenye jamii wanaishi maisha yaliyo juu ya kipato chao. Mtu wa Mungu, sikia nikwambie, usitamani kuishi maisha yaliyo juu ya kipato chako. Utakuwa maskini, jamii yako itakuwa maskini mpaka watoto wao wawe maskini. Kitu kilicho muhimu cha kwanza ni jifundishe kuishi kulingana na kipato chako. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umeona mchungaji mwingine amevaa suti nzuri ya hela nyingi, kama hauna hela ya hiyo suti usifae. Usiende kuchukua hela zote za nyumbani kununua hiyo suti. Sema amina. Kama kipato chako akikukubalishi kuishi Shanty Town, Usijaribu kwenda kuishi huko, unapeleka mshahara wote huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa kila familia ijue kutumia hela zao vizuri. Ikiwezekana ishi chini ya kipato chako. Inatakiwa kwanza, kama inawezekana, kama familia, na hii ni muhimu sana, kama familia, kama inawezekana, muwe na budget. Usifikirie kuwa na budget ni kitu cha dunia. Manake budget inakusaidia kujua kwamba niko na hela hizi. Kama familia yangu, kipato changu kwa mwezi tuseme ni milioni 1. Sasa inakusaidia kwamba nitatumia hela ngapi kununua chakula, nitatumia hela ngapi kulipa karo ya shule, nitatumia hela ngapi kulipa ada ya maji na vitu zingine, alafu hela zitakazobaki ni ngapi kwa familia yangu. Hizi hela zilizobaki, je, ni muda mzuri mimi kununua nguo mpya? Kama sio muda mzuri, kama hazitoshi, unaweka hizo unatumia kwa njia nyingine, unaweza kuwekeza. Kuna katika budget yako ya familia ya kila wakati, lazima kwanza ukishaweka budget ya yale mahitaji yako ya kimsingi, mahitaji ya kimsingi lazima uyaweke kwanza, mahitaji ya kimsingi, lakini huwe kwamba umeya control. Usile nyama kila siku kama hauna hela ya nyama kila siku, tena sio afya kwako. Sema amina. Yaani najua watupendi hizi, watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Manake mafundisho kama haya hatupendi. Ndio maana useme amina. Ila ningekuwa hapa nasema hutaenda ng'ambo, ingekuwa amina. Utaenda na nini kama huna hela? Lazima kwanza nikufundishe kupata hela ndio uende ng'ambo. Sema amina. Alafu tuwe na nidhamu kidogo na akili nzuri kwamba tusitegemee miujiza miujiza. Miujiza ni lugha ya jangwani. Mana ilikuwa wakati walikuwa jangwani, wakishafika Kanaani ambako ndo waliahidiwa, mana iliisha. Wakaambiwa wapande wale mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hamtapiga ameni nyingi leo, lakini hii ndio njia iliyowasaidia. Hao watumishi wa Mungu nao waona hapa wanasafiri safiri, wanatembea tembea huku kwa ndege wapi na wapi. Sio tu kwa muujiza peke yake, wanajua kupangisha hela. Lazima ujue kupanga familia yako na hela za familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile hela umepata kama familia, ujue hizi ni za matumizi yaliyo ya msingi. Alafu katika bajeti yako ya kila mwezi lazima kuwe na asilimia fulani, ikiwezekana asilimia 20 iwe ni ya kusave. Hiyo unaweka kando, kwa sababu kuna mambo yanaitwa ya dharura. Kama huna dharura, usiwe kwamba wakati umepata dharura unaanza kukopa ama kuomba watu kila mahali. Inamaanisha kwamba hauna mipango, hujui kujipanga. Isiwe kwamba mke wako ni mjamzito, siku ya kujifungua unatuita sisi wote tuchangishe. Miezi 9 ulikuwa wapi? Miezi 9 wakati ulidunga mimba, miezi 9, si ulijua kuna mimba na mtoto atakuja? Ulikuwa wapi? Tuongee, manake tabia zingine hazipaswi. Mungu anatupa hekima, lazima tuwe na hekima. Miezi 9 ulikuwa wapi? Sema amina. Ikiwa utachumbia, uchumba mara nyingi ni wa miaka mingapi? Mwaka miwili mitatu. Miaka hii miwili mitatu, weka hela za harusi. Lazima tuwe na hekima. Sio wakati sasa kuoa sio dharura. Utuite huku kote tukuchangie kuoa. Utatupa sehemu ya mke wako? Ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme ukweli watu wa Mungu. Na haya ndio mambo tunatakiwa wachungaji tufundishe vijana ili wawe wa kujukumika, wawe na hekima. Biblia inasema kwamba watoto wa dunia wana hekima kuliko watoto wa nyumba ya Mungu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wako na michakato yao wanaifuata. Sisi wa kwetu tunawafundisha miujiza tu bila mipango, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikuelimishe kitu hapa. Kile ambacho yale maudhui utakayowafundisha vijana ndiyo yatakayotegemea vile watakuwa na vile taifa litakavyokuwa. Wakati wa kina Mwalimu Nyerere, wakati wa kina Mzee Jomo Kenyatta, wakati wa kina Mzee Kwame Nkrumah, walisoma kwenye shule, wengi wao walisoma shule za wamishonari. Lakini maudhui ya maisha yao walijiona kama wakombozi. Walijiona kama Musa. Ndio maana walijitoa kuongoza taifa zetu, kwa sababu ndani yao wanajiona kama Musa. Na kwenye akili zao na mipango yao wanapanga kukomboa watu wao. Hayo ndio maudhui waliofundishwa kanisani, kwamba watu wenu wako kwenye shida, na ili wakombolewe, angalieni Musa. Musa alikomboa watu wake kutoka kwa Farao. Kwa hiyo wakakuwa na maudhui hayo ndani ya roho, na ndio maana tukapata uhuru. Ndio maana wakatuongoza mpaka kufika kwa uhuru. Kwa sababu gani? Hivyo ndivyo kanisa ilivyowafundisha. Kanisa ya leo tunafundisha vijana kukaa chini wapate muujiza. Baadaye ndio maana mataifa ya Afrika yanakaa chini kungoja misaada. Maana hatujawafundisha maudhui ambayo yanaendesha maisha ya jamii. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, haswa viongozi wa kanisa. Kanisa ndiyo itakayopatia taifa mwelekeo. Na upatii mwelekeo taifa kwa kufundisha vya bure. Unawapatia mwelekeo taifa kwa kuwapa vijana na washirika maudhui ambayo watajua hii, this is my life motive. Mtoto asimame asijisikie mimi ni Nehemia, ninakuja kujenga kuta zilizobomoka za taifa letu. Lakini unapomfundisha kwamba yeye ni mtu wa kukaa chini kupokea, yeye ni Lazaro angojee afe aende kwa kifua cha Ibrahimu, unatukosea. Sema amina. Unatukosea. Na ndio maana nasema kwamba hata vijana nyumbani tuwafundishe kujukumika na kuwajibika. Sema amina. Vijana wafundishwe, unapochumbia weka hela za kuoa. Situchangishe harusi sana. Vijana msinichukie. Yaani mtaona maana ya neno hili mkilitilia maanani mtakuwa juu yetu. Sema amina. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba lazima tujue namna ya kutumia hela vizuri inavyostahili. Lazima tuelewe mambo kama haya. Na kwenye jamii zetu lazima tujue budget. Ukishajua tuseme 10 ama 20% ama asilimia 20 ya kipato chako una save kwa sababu ya dharura kila mwezi. Kwa hiyo una hela ya kutosha. Hata kukiwa na dharura yote una hela. Kumbuka una save pesa ya dharura. Pesa inayokwenda benki iwe pesa ya dharura. Benki sio store. Manake sikia nikwambie, unapowapea watu hela yako ya familia kwa benki, unampa mtu mwingine afanyie biashara nayo, akuwe tajiri na baadaye akurudishie. Lakini wewe ukienda kumkopa utarudisha hiyo hiyo pesa yako na nini? Na uzao juu. Na riba juu. Wewe unafikiria benki haina pesa. Pesa ni yako. Mimi nikiweka milioni 1, askofu aweke milioni 1, wewe uweke milioni 1, wafikishe milioni 100, wewe uje ukope milioni 5. Ni zile zile zetu, urudishe na hela juu. Okay? Kwa hiyo lazima uangalie asilimia nyingine ya hela zako ya kuwekeza. Kwamba kila mwezi ujue kwamba hii hela itaniletea faida. Na nafikiri tukiwa na wakati mwingine tutafundishana mahali pa kuwekeza. Sijui kwa hapa, lakini najua kila serikali ipo. Serikali hukopa pesa kwa wananchi. Wengine watu hawatujui kanisani, watu wa mataifa wanajua. Wewe nenda kakopesha serikali, sio lazima Suluhu aende China.
Mkopeshe ya kwako, akupe na faida. Zipo, sijui nafikiri mchungaji, sijui kwa Tanzania, lakini najua Kenya zipo kama zile. Unakwenda benki, hela yako kidogo unaipa serikali. Baada ya muda na zao, ujue ukikopesha serikali huwezi kupoteza, lazima watakulipa. Baadaye wanakulipa na tena riba yao iko juu, wanakulipa vizuri na faida. Na hivyo hivyo wakati umepeleka pesa yako benki, wanachukua hiyo pesa yako wanakopesha serikali. Wanapata mazao, wanakurudishia hela yako. Tena wanaikata, wanakuambia kuna maintenance fee, wanaikata inakwenda chini. Kwa hiyo katika mipango yetu ya familia lazima tupange hela vizuri. Nitasema hili kwa kifupi sana. Lazima tujifundishe mfumo, tuwe na mfumo katika familia, mfumo wa kuweza kujua ni vipi tunatumia hela zetu, haswa wale ambao wameolewa na wameoa. Kuna tabia moja mbaya sana ambayo mara nyingi hela ya mwanaume ni hela yetu, hela ya mke ni hela yake. Mafundisho potovu hayo. Mkisha kuwa familia, mko kitu kimoja. Sema amina. Mko kitu kimoja. Hela zenu ni zenu. Si useme amen. Naona wamama wengi wameangalia chini. Familia nyingi zinaanguka kwa sababu ya hilo. Sema amina. Lazima mjue kukaa chini, ujue wewe una hela ngapi na mimi nina hela ngapi. Tunaleta hela ngapi? Mwachie mkeo hela fulani ya rough work yake ya kutumia. Maanake wanawake lazima watumie hela tu. Ana mpango, atapita njiani hapo na mpango wa kiatu, aone kiatu kizuri, atanunua tu. Atanunua tu, na ukimbana atakuja nyumbani amenuna. Kwa lazima muachie kiwango chake tu, idha kimetoka kwa mapato yake ama kwa mapato yako, vile mtakubaliana kwamba hiki ni chake tu, cha vitu zake tu za kando kando za kufurahia maisha. Hela zile zingine mlete pamoja, mpange pamoja. Sema amina. Tatizo kubwa, kuna watu wengi haswa wanaume, mtu anafikia kufa, mali yake haijulikani na mtu nyumbani, inakuwa mali ya wageni, watu ambao hawajulikani, watu wa nje. Tatizo gani? Amshirikishi mke wake, ati ataharibu pesa, ataharibu mali. Mimi wanamwambia mke wangu, mali nilio nayo, hela tulionayo ndio hiyo hiyo, ndio ya kwako. Ukitumia vibaya, sisi wote tutakuwa maskini. Ukitumia vizuri, sisi wote tutakuwa tajiri. Wengine wanaficha wake zao na waume zao mishahara yao. Umeficha, ajui asijue. Oh, sitaki ajue pesa yangu. Oh, pesa ni siri yangu. Oh, pesa yangu sijui nini, sijui nini, sijui nini. Kama unamtoleanga nguo, Kenya tunasema unamtolea nguo anakula, hata hela yako ale. Kama huyo mtu unalala na yeye, unamwamini usiku mzima hata kunyonga ukiwa umelala. Unajua ndoa ni risk. Manake mtu anaweza kukoja ulale akunyonge. Kesho tutasema alikufa kwa usingizi. Lakini kama unamwamini hawezi kukunyonga, kwa nini huwezi kumwamini kwamba atatumia hela vizuri? Na yule ambaye ana elimu ya hela, mfundishe elimu ya hela, ajue kumanage na kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Tafadhali wapendwa, usitumie pesa ambayo, ama usitumie pesa. Najaribu kutafsiri hii, mtanisaidia Bishop Carlos. I'm trying to say don't sell assets to buy liabilities. Usiuze mali za kudumu kununua za muda, ama usinunuze mali kununua raha. Wengi wanauza mali kununua raha. Mimi niliko kulia tulikuwa wakulima. Wazazi wangu walikuwa sana sana wakulima. Na jamii yote hapo ilikuwa ya wakulima. Lakini mara nyingi unaona watu wamevuna mahindi mengi, mtu anauza magunia matatu ya mahindi akanunua paketi moja ya unga wa ngano.
Ambapo magunia matatu ya mahindi utakula karibu mwaka mzima, baketi moja ya unga wa ngano utakula usiku mzima, siku moja. Sio hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiuze mashamba kununua gari, ni upumbavu. Gari hii inaisha kila siku. Nakwambia ukweli, unless ni gari ya biashara. Kama gari unayonunua haileti hela kila siku, usiuze mali yako kubwa kununua gari. Wengi wanauza mashamba kununua magari. Gari likipata accident siku moja limeisha. Lakini shamba kila siku linaongeza bei. Kila siku linaongeza bei. Niko na mashamba nilinunua kitambo, sijafanyia chochote. Ninunua hela kidogo, sasa imefika mamilioni. Sijafanyia chochote, ipo tu. Wala hata silimi. Manake kila siku inaongeza gharama, inaongeza value kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni mambo muhimu katika familia ambayo lazima tufanye nini? Tuyazingatie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niko na dakika ngapi hapa? Niko na dakika 10. Nataka kwenye hizo dakika 10 nitaje jambo lingine ambayo ni muhimu sana hapa. Familia nyingi zimepoteza mwelekeo kwa sababu hazifuati mtindo wa dunia, hazifuati mtindo wa Mungu na design ya Mungu vile familia zinatakiwa ziwe. Sema amina. Inasema kwamba ni lazima familia zetu zifuate neno la Mungu linavyotufundisha ili tukawe vile Mungu anavyotaka tukawe. Tufuate neno la Mungu. Tufuate neno la Mungu. Tufanye majukumu yetu ya nyumbani. Kama wewe ni mke, kuwa mke. Sema amen. Wanawake wengine wamekuwa kama wanaume nyumbani. Sasa mume wako ni kama anaishi na mume mwingine. Tabia tu za kiumeume, hata unataka umwambie cha kufanya. Sema amina. Mke awe mke nyumbani, asijaribu kuwa mwanaume. Kazi za mumeo mwachie. Watu mara nyingi wanasema, oh, kwa nini wanaume siku hizi hawafanyi kazi zao, wamemwachia mwanamke? Hakuna mwanaume ameachia mwanamke kazi yake nyumbani. Mwanamke ndo ako na kimbelembele, anataka kufanya. Kama mumeo umemwambia abadilishe balbu na amechelewa, usibadilishe mpaka aje kubadilisha. Ni kazi yake, sio yako. Akikwambia nitabadilisha jioni, we ngoja jioni aje abadilishe. Sema amina. Lakini mwisho wa siku tutakuwa na kimbelembele, unataka ufanye. Oh, mume wangu afanyage. Najua hata atafanya, acha nilifanye. Sasa unamuondolea ile pride yake ya nyumbani. Sometimes mwanaume anakuambia ungoje ndio akupime kwamba unaweza ukasubiri, ukamtii. Atakupima tu, anataka ujue kama unaweza. Akikwambia nitafanya baada ya masaa mawili, anataka uone kama utatii. Na ukishatii, hiyo ndio furaha yake, kwamba mke wangu ananisikiliza. Lakini amekwambia masaa mawili, unasema sasa masaa mawili tutakuwa kwa giza, hii TV, nini, nipatie stulu, naweza nikafanya, naacha nikanyanga nifanye, nipe nitakanyanga meza. Usiwe mwanaume nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usiwe mwanamke nyumbani kama wewe ni mwanaume. Usiwe mke. Tabia za kulialia ovyo ovyo, hii ameninyima. Akikunyima omba kama mwanaume. Sema amina. Kulialia ovyo ovyo, wengine wanasikia wanalia. Sina pesa, sina hela, sina hii. Kwa mwanaume. Sema amina. Naona wanaume wafurahi, wacha niachie hapo nisije nikafukuzwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia nyingi, namaliza na hii, familia nyingi zina haya matatizo kwa sababu hawajaelewa haswa kwenye ndoa, hawajaelewa stage ya ndoa yao. Kila ndoa iko na stages.
Na kuna stage nne maalum. Stage ya kwanza ni ile tunaita stage ya romance, romantic. Stage ya mahaba mahaba. Huu ni wakati tu mmeoana, unamwona mke wako, mume wako ni malaika. Ulichotamani miaka mingi kimefika nyumbani. Ulichokitaka mara nyingi kimeingia gegeni. Unaburudika tu, majina mnaitana darling, honey, mtu wangu, mine, my person. Unamweka kila mahali, una floss, una floss, lakini haidumu. Ina muda wake. Baadaye ulimjua akiwa na makeup nyingi, makeup imeisha, ameishia kukua tofauti. Unaamka unauliza, huyu mke wangu kweli? Maana ameanza kubadilika, mambo imeanza kubadilika. Alikuwa ananyenyekea kwa sababu alikuwa anataka umuwin. Sasa ameshaingia gegeni na wewe umeshaingia, hahitaji kunyenyekea. Ndio utamuita mke wangu, akwambia unasema nini? Hiyo ni stage ya pili, ndio umeshaingia. Inaitwa stage ya power struggle. Lazima uelewe, maana hapa sasa mmeanza kuona mnatoshana. Ukimtuma anatuma mtoto, naambia fulani niletee chakula, anamwambia we letea babako chakula. Hiyo ni power struggle. Manake ameanza kuona mnatoshana, amekupima, amejua wewe sio ndume vile ulikuwa unafikiria wewe ni ndume. Amejua huu simba sio wa kuguruma vile alikuwa anaguruma. Na amekita mizizi, ameona sasa. Na wewe sasa hiyo unataka umtume. Manake wewe ndiye mkubwa, unataka ukimtuma akimbie. Lakini yeye akimbii. Utajaribu kumwambia mawaidha, atajaribu kukurekebisha. In other words, anakuambia wewe hujui. Hiyo ni stage ya power struggle. Mnapigania nani ni nani kwenye familia. Mnamenyana nani ni nani. Na watu wengi wasipoelewa ni stage, mara nyingi wengi wanaanza kupoteza ndoa yao hapo. Lazima uelewe ndoa yako iko kwenye stage gani. Hapa mnaanza kuongeleshana na kujibizana. Na hii inaelekea mahali ambapo mnafika hata ile communication inaisha. Amuongeleshani, mnasonga mbele kidogo, inafika mahali kwamba unaweza kukaa siku nzima hamujaongea. Hata ukipiga simu achukui, nilikuwa busy. Manake hataki story zako, zinamkwaza. Zinafanya nini? Zinamkwaza, hataki story zako. Kwa sababu gani? Mko na conflict, mnajaribu kupimana nani yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi kama hawako careful wanapoteza marriage yao hapo. Ndio sasa yule ambaye hawezi kujizuia vizuri anaanza michepuko. Kwa sababu gani? Wakati ya muongeleshani hata nyumbani, wakati wa haki yako, wakati wa kitandani upati. Ndo hapo ndo mama anasema kila wakati amechoka. Sio kuchoka, ni kusingizia tu. Maana hamuelewani, mnapimana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio hakuna utamu ule wa mahaba mahaba. Manake ni stage. Hapo ndo atakwambia wewe ukimaliza nifunike. Sema amina. Lakini baadaye anafika mahali anakuta kwamba ndoa iko hivyo. Yule mtu ambaye alikuwa anafikiria ni mtu ambaye perfect, sio perfect tena. Ni mtu ambaye tu ana maudhaifu yake, anaanza kukuzoea. Na ikiwa Mungu atawasaidia mkifika hiyo stage, mnaanza kufanya kazi tena pamoja, mnaanza kurudiana, na Mungu akiwasaidia mnafika ile tunaita sasa renewed commitment, ambapo sasa mnakuta kwamba huyu mtu yuko hivyo, nitampenda tu na ananipenda hivyo nilivyo, na mnazoeana. Na mkifika hapa ndio mnaenjoy ndoa. Kwa hiyo lazima ujue stage yako iko wapi na uweze kuvumilia mpaka ufike hii stage. Hii stage ya renewed commitment ndio utakuta kwamba hata hakuna haja ya kujua nani atafanya nini. Utakuta mzee anasonga ugali tu, wala asemi ati mke wangu lazima asonge ugali. Anasonga tu ugali, ako na furaha. Manake amefika pale mahali pa kujua tuko na huyu mpaka mwisho na tunafurahi tu, yani amekukubali vile ulivyo. Kwa hiyo pigania ndoa yako ifike hiyo stage. Na ukiwa kwenye stage hii ya matatizo, tafuta washauri, tafuta mchungaji, watu wa kushauri ili ndoa ikue. Lakini cha msingi zaidi, jua ndoa yako iko kwenye stage gani. Na haya mambo yote ambayo tumeyasema na mengine ambayo tungeongezea, ndio mambo mara nyingi yanafanya ndoa zetu na familia zetu sikose kuwa na ile umbo ambayo Mungu amekusudia. Ila Mungu anatufundisha neno lake, na ndio maana tumepokea mafundisho mengi hapa kwa siku ambazo tumekuwa hapa, ili tujirekebishe kupitia neno la Mungu, turudi tena kwenye mikono ya mfinyanzi, ili ndoa zetu, familia zetu zifinyangwe, ziwe chombo ambacho ni bora na ambacho kinastahili. Na tukishafanya hivyo, Mungu atatubariki, maana Mungu ana kusudi la kubariki kila ndoa, kubariki kila familia na jamii yetu, na tukisikiliza neno lake, Mungu atatufaidi zaidi. Sema amen. Bwana awabariki sana na afinyange maisha yenu na ndoa zenu ziwe za kupendeza na ziwe nzuri zaidi, na jamii yenu iwe jamii ya kufana na kuwa bora zaidi. Bwana awabariki sana. Nitamuuliza askofu aendelee kupita hapo. Amina.
Weka makofi kwa Yesu, haleluya. Ongeza tena makofi. Ongeza makofi kwa huyu Yesu. Amen. Kama umeoa, mgeukie mwenzako muulize, alo, vipi hapo umepata eh? Uko sawa sawa? Jamani, nafikiri katika semina hii tumeshughulika sana na masuala ya ndoa, masuala ya mahusiano, si ndio eh? Si ndio jamani eh? Nadhani panapona. Najua kuna maswali mengi sana eneo hili la masuala ya ndoa, na tutaendelea kuyashughulikia kwa kadri Mungu anavyoendelea kutupa neema. Lakini kwa ajili, kama nilivyosema, kile kitabu nimeandika kimeweka in a nutshell, yani kimeweka kwa mjumuisho wa mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo haya yamekuwa yakizungumzwa. Lakini kitu cha msingi sana tunaendelea kukaribisha, na kama mnapita mahali ambapo mnajua kama ndoa, kama familia hapajakaa vizuri, umewaona watu ambao wamekuhudumia katika semina hii, na kila mmoja hapa ana experience tofauti tofauti. Hakuna jambo unapitia kwenye ndoa yako sasa hivi ambalo miongoni mwetu sisi watumishi tulioko hapa hatujalipitia. Nakwambia unaweza ukawa umeitazama tu ndoa kwa picha ya Pastor Dickson, lakini kuna ndoa kwa picha ya baba yangu Pastor Carlos ambaye anaweza akakujenga katika eneo hilo. Kuna ndoa kwa picha ya Bishop Chacha, kuna ndoa kwa picha ya Reverend Wambua, kuna ndoa kwa picha ya Pastor Chavala. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba usiondoke katika semina hii ya mwaka huu kama kuna eneo ambalo unahitaji msaada. Unajua kuna matatizo mengi sana ya ndoa, na ndoa nyingi watu wameachana au kufikia mahali pa shida kwa sababu waliamua kujifungia wenyewe na kuto kuruhusu watu sahihi wazungumze katika maisha yao. Mimi nakwambia ukifunguka na ukasema, ndoa yako inaweza isiende katika ubaya huo ambao unaufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie funguka. Lakini kwa vijana uhitaji kufanya makosa wakati una picha ya kuigilizia. Mnanielewa eh? Uhitaji kufanyaje? Uhitaji kufanya makosa wakati una picha ya kuigilizia. Yaani picha iko hapa. Sisi wote hapa ulioko unaotuona hapa ni picha ya kuja kuigilizia, kuja kuuliza, mbona nazinguliwa mahali hapa? Hivi wewe ulipitaje pitaje hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo, tafuta muda uweze kuona. Mimi ni baba anakumbuka kabla sijamfuata Pastor Elizabeth mke wangu kumua, nilimfuata baba. Nikamwambia baba, kuna binti nimemuona 1 2 3 4 5, nataka kwenda, nifanyeje? Nifanyeje? Na nilipomsemesha baba sawa sawa, na Elisa akaniambia okay, sasa kabla hujasonga mbali sana mwambie na yeye aje anione.
Sikumwambia aje, hakuniambia nimwambie aje anione. Nikamwambia akaniambia nitamsubiri na yeye kwa wakati wake aje anione, kwa sababu baba alikuwa ametutengenezea utaratibu ya kwamba huwezi ukaenda mbali kwenye mahusiano bila kumwendea. Kwa hiyo mimi nilitangulia kwa baba, nikamwambia ni 1 2 3 4 5. Na Elizabeth nilipomshirikisha kwamba nataka kumuoa, nikampa muda, lakini nikamwambia ukiona vema kaongee na baba. Kwa sababu nilikuwa najua na mimi tayari nimeshafanyaje? Nimeshaenda. Na Elisa naye alienda kwa baba. Bwana asifiwe sana. Na unajua unapokuja kwa baba, baba anakuwa anatujua au anawajua watoto wake. Kama mtoto ana madhaifu atamwambia. Siku moja binti yangu mmoja alikuja kunishirikisha habari za kijana ambaye amemfuata na anataka ni kuolewa naye. Na mi swali langu la kwanza tu kwa yule binti nilimuuliza, amekwambia yote kumuhusu? Kwa sababu yule kijana nilikuwa namjua, na yote yanayomhusu nilikuwa najua. Nikamwambia amekwambia yote ambaye anapaswa kumhusu? Akasema baba ameniambia. Akaanza kunifungulia. Akawa ananiambia ameniambia hiki, huku ndani na tiki ndio. Hicho alipaswa kumwambia. Amemwambia hiki, huku ndani nasema ndio. Amepaswa kumwambia, ameniambia hiki. Alafu mwisho wa siku nikamwambia wewe alipokuambia haya yote umeambiwa? Akasema haya yote aliyoniambia nimeyakubali, nimeyachukua na niko tayari kumbeba na kumchukua hivyo hivyo. Nikamwambia hapo ni sawa, songa mbele, nenda mkaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unadhani vipi kama yule binti angekuja alafu kafichwa na yule kijana? Ya? Huyo angekuja, wewe ungedhani imekuja na huyo kijana ingewe. Kuna kijana wangu mmoja na binti yake na binti moja. Huyu binti ana changamoto kidogo ya kiafya aliyokuwa anaipitia. Na akapendwa na kijana wangu mmoja hapa, na alipokuwa na hiyo changamoto, yule kijana alipokuja na nikamuuliza hilo swali, umeambiwa yote, huyo dada amekwambia yote yanayomhusu? Akanieleza aliyoambiwa, akanieleza aliyoniambia, alafu na mwisho akaniambia na ile changamoto ya kiafya yule dada anayoipitia. Nikamuuliza, okay, na wewe baada ya kuwa umeambiwa hivyo unasema? Anasema hivyo hivyo alivyoniambia, niko tayari kusonga naye mbele. Nikamwambia sawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikubali kufa mwenyewe au usikubali kupita penyewe. Sisi tupo ndio picha ya hicho unachokitaka. Sasa vijana, huna sababu ya kufanya makosa. Huna sababu ya kufanya makosa. Una sababu ya kuingia katika ndoa na mkaanza kudungunywana, na kesho na kesho kutwa mwenzako akawa meneja hivi hivi, wakati ulikuwa na mahali pa kuangalizia. Njoo uulize, hivi nyie mlishindaje? Majaribu yanaweza ya kwetu sasa hivi yasiwe sawasawa kabisa na yale ya kwenu, lakini njia za kuyashinda hayo majaribu ni zile zile tu. Bwana asifiwe. Nasema njia ni zile zile tu ambazo ninyi mnaweza mkazitumia hizo zo leo kuweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wangapi mmebarikiwa tena jioni hii ya leo?